Zaidi ya ekari 4,000 za mashamba ya mahindi katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu zinadaiwa kuvamiwa na wadudu wavamizi aina ya funza na kuharibu mazao ya wananchi, hali iliyozua taharuki kwa wakulima wa wilaya hiyo.
Kuna ndani, kuna huyu hapa anakuwa ndani, lakini kuna huyu hapa ameingia ndani.
Mkuu wa wilaya hiyo Rupakiso Kapange anatembelea baadhi ya mashamba yaliyolimwa mahindi na pamba na kujionea hali ya uharibifu, ambapo anaeleza kuwa wadudu hao wamesababisha uharibifu mkubwa kwenye kata 15 za wilaya hiyo.
Kuna uharibifu mkubwa. Tuna kata 15 ambazo zimeathirika na jambo hili. Lakini ukumbuke kwamba wadudu hawa wanatembea. Sehemu ambayo ilikuwa na mvua nyingi huwa wanakufa. Kwa maana hiyo wao kipindi hicho hawakuathirika, wakati hao wengine wameathirika. Mvua zitakapopungua eneo lile watahamia kule. Ndio maana sasa tumeona kwamba sasa afadhali kukinga kuliko kutibu. Lakini kuna mambo mawili ambayo pia tunataka kuelimisha wananchi kwamba maeneo yao ambapo sehemu ambazo muhindi umeliwa mpaka kile kiini cha katikati tunatakiwa wapande upya ili kuokoa, kwa sababu bado Mungu ametubariki katika wilaya yetu, mvua zipo. Lakini maeneo mengine yote ambapo hakutakuwa na madhara makubwa, waendelee kukagua na kuhakikisha kwamba hakuna madhara yanayokuja.
Kutokana na hali hiyo, serikali imechukua hatua za haraka kwa kuwashirikisha wafanyabiashara wanaojihusisha na uuzaji wa viuatilifu kuhakikisha wanapeleka dawa za kuua wadudu hao katika maeneo ya vijijini na kwa bei nafuu.
Wiki hii hapa tarehe 26 pia tulikuja tukatembelea hapa tukaona athari, japokuwa athari mwanzoni zilikuwa ziko nje ya mashamba ya wakulima wetu, lakini kwa sasa hivi athari imezidi kuongezeka na mashamba kama hivi tunavyoona mashamba yameanza kuharibiwa. Kwa hiyo hatua tulizozichukua sisi pamoja na Mheshimiwa DC, tumeamua kuja na madawa ambayo madawa yatauzwa pale kijijini, na madawa hayo yatauzwa kwa bei nafuu. Kuna dawa za kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Kwa hiyo jambo la kwanza tunawashauri wakulima wetu wilaya nzima wawe tayari kuzitumia hizo dawa, na pia tumefanya jitihada kutuma barua kwa meneja TPHPA makao makuu Arusha ili aweze kutusaidia pia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya kushambuliana na hili janga.
Mdudu huyu ukimwacha kwa muda wa siku moja kwenye eneo la eka moja, manake shamba huna. Kwa maana tumekuja sasa, wakati tunasubiri hizo dawa ambazo ziko njiani kuzipokea, basi wananchi wanunue hizi dawa kwa ajili ya kupiga kwenye mashamba yao. Wakati tunaendelea, tutakwenda kuokoa mazao yetu, tutakwenda kuokoa mahindi yetu, tutakwenda kuokoa pamba yetu, na wananchi wana mwitikio, na ndio maana Mheshimiwa diwani yuko hapa kutoka asubuhi, alikuwa anatusubiria na anakwenda pale, tunakwenda kuna mkutano mkubwa ambao wananchi watakwenda kupokea nini wanachotaka, na tumeleta dawa aina mbalimbali, tumeleta kwa vipimo mbalimbali, kwa bei mbalimbali. Kwa maana mtu ana heka moja ananunua cha heka moja, ananunua heka mbili ananunua cha heka mbili. Kama ana heka wanaamua kuchangia, watachangishana kwamba bwana, sisi tuna heka mbili, basi tununue hii, ukipiga kwako nitapiga na kwangu.
Nao wananchi walioathirika na wadudu hao wakaeleza hali ilivyo kwenye mashamba yao.
Nina eka 5 wameshaanza kuingia viwavijeshi, na wale viwavijeshi yawezekana naweza nikakosa mahindi kwa sababu mahindi yangu yakimaliza viwavijeshi familia itanisumbua sana, kwa sababu mahindi yameisha na tayari nimeshalima, yamevamiwa. Tumeshaletewa dawa, nitanunua dawa kwa ajili ya kunusuru, lakini tayari wameshaingia. Naomba serikali iendelee kwa sababu mimi ndio nimeingiliwa, lakini kuna wengine ambao hajasema tayari viwavijeshi wameshaingia.
Mimi hapa nina shamba la hekari 15, lakini wadudu wameshaanza kuingia. Sasa hapo kwa kuwa umetuletea dawa, tutapulizia, tutaangalia.
Sisi kama wasambazaji wa viuatilifu na wauzaji wa viuatilifu tumejipanga kuwasogezea karibu wateja wetu wapate huduma za kijamii ili mazao yao yasiendelee kushambuliwa na viuatilifu na waweze kupata mavuno makubwa.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625. Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.